Abubakar Hillary, mwanafunzi katika chuo cha ustawi jamii. Shida ya kuongea mwisho mwisho, unakuta ulioyaandaa umeshafilisika. Tena yamezungumzwa kitaalamu sana hapa na waliotangulia, lakini nitazungumzia kama alivyozungumza pale brother Chris Mauki, amezungumza kwenye habari ya 20 to huku 80. Kwa hivyo nitazungumza pande mbili kwa haraka haraka kutokana na muda. Tukianza kwa upande wa level ya individual, mimi nadhani huku kwenye 20 sasa, mtu mwenyewe, yani yeye mwenyewe anatakiwa aweke juhudi katika kudumisha ile afya yake ya akili, kwamba afya ya akili inapopata changamoto mpaka baadaye kupitia kufika kwenda kwenye ugonjwa wa akili, kwa kiasi fulani mtu binafsi unaweza ukachangia wewe kufika katika hiyo hatua, kwamba kwa mfano mtu ambaye anaishi kwa ada, yani kwa mazoea, kwamba yani kwa sababu kila siku jua linatoka alafu kunaingia giza, basi yeye akaona hiyo ni taratibu tu. Kwa hiyo kila siku anayoamka hana chochote ambacho kiko kichwani kwake katika mitazamo wala mipango. Kwa hivyo kwa mfano tuchukulie wanafunzi. Mwanafunzi anasoma ili aweze kufikia yale malengo. Nakumbuka tunaanza pale chuo cha ustawi, Dr. Komba alituambia tunaingia hapa tumefanya registration, next inatakiwa iwe graduation. Sasa ukishakuwa na malengo kama hayo, manake utaweka nguvu katika masomo yako, utakuwa na commitment, utakuwa na consistency, kwa maana kwamba utakuwa yani yale malengo yako unayafatisha kwa nguvu, na utakuwa umeweka yani jitihada za namna gani yale malengo ufanyeje uweze kuyakamilisha. Lakini chukulia mfano mwanafunzi ambaye ameingia malengo kweli anataka kugraduate, lakini hakuweka nguvu, kwa maana kwamba yeye kukicha kukiamka hivyo, mwisho wa siku hawezi kufikia malengo. Kwa hiyo kwanza mtu, jambo la kwanza na washauri vijana wenzangu, kwanza sisi wenyewe tu transform, tubadilike, tusiishi maisha ya ada, tuishi kwa malengo. Hilo nadhani jambo la kwanza. Jambo la pili hapa yamezungumzwa upande wa pili sasa, huko kwenye 8 kuna wazazi, walezi, marafiki, walimu na watu wengi. Naona hapa limezungumzwa sana swala la mahusiano, na mimi nitalizungumza kwa kifupi sana.
Okay, kifupi.
Kwamba kwenye mahusiano, kwanza jambo kubwa kabisa nadhani ni matarajio. Sisi kwa sababu unapokuwa unaamiliana na watu wengine, that means wale watu wengine wana mambo yao mengine na matarajio mengine na malengo mengine na mipango mingine, na tumelelewa tofauti. Na wewe umeshajiwekea malengo yako ambayo unatakiwa ufanyeje uyatimize. Sasa jinsi ya kuamiliana, nadhani kikubwa ambacho unakifikiria kwamba wewe unatakiwa wale watu uwawekee matarajio ya 50 kwa 50. Kwa maana kwamba usiweke matarajio makubwa sana wala usiweke matarajio madogo sana.
Huku ukimalizia.
Naam, katika kumalizia, mshairi mmoja anasema innal muhibba liman yuhibbu muti, yani hakika ya mpenzi kwa yule anayempenda ni mtiifu. Nadhani afya yako ya akili itakaa vizuri kama mpenzi wako ukimwambia nenda atakwenda, ukimwambia njoo atakuja. Wewe utakuwa na furaha. Lakini kinyume chake sasa, ikiwa wewe unamtarajia zaidi akaenda tofauti, unaweza ukapata changamoto ya afya ya akili. Na nasema hayo kwa sababu mimi mwenyewe pia yaliwahi kunitokea. Mimi nilikuwa na ndoa yangu, ndoa baadaye ikaja ikafanyeje? Ikavunjika. Lakini haya yaliyozungumzwa hapa katika jitihada za namna gani kucontrol kurudi katika hali ya kawaida, nashukuru Mungu kwa kiasi niliyafuata, nilimrudia Mungu sana, lakini vile vile nilisaidiwa. Napenda kutoa pongezi sana kwa wale viongozi wangu pale hospitali ya Lugalo, nilikuwa nikifanya kazi pale. Niko nafanya kazi pale by the way. Yaani nawashukuru sana kama wananiona popote pale walipo. Walifanya jitihada sana kunirudisha katika hali ya kawaida mpaka leo niko ustawi nasoma. Wazazi wangu pia, lakini mazoezi. Kwa hivyo nasema kwamba ukijitransform wewe mwenyewe inawezekana kuifanya afya yako ya akili ikawa sawa. Asante sana.